Shukuru kamati ya maandalizi kwa kazi nzuri iliyowezesha kufanikisha hafla hii. Asante sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, Ofisi ya Msajili wa Hazina imeandaa hafla hii ili kuingia mikataba ya utendaji kazi baina ya msajili wa hazina na wenyeviti wa bodi za taasisi na mashirika ya umma. Kama mnavyofahamu, lengo la kuingia mikataba ni kuimarisha utendaji unaotoa matokeo na uwajibikaji kwa viongozi katika taasisi na mashirika ya umma. Ndugu mgeni rasmi, mikataba hii inaingiwa kwa mujibu wa kifungu namba 10 kifungu kidogo namba 2 K cha sheria ya msajili wa hazina sura namba 370. Kwa mujibu wa sheria hii, msajili wa hazina anatakiwa kusaini mikataba ya utendaji kazi na bodi za taasisi na mashirika ya umma pindi tu zinapoteuliwa. Aidha, kuna waraka wa Katibu Mkuu Kiongozi namba 1 wa 2018 ambao Katibu Mkuu Kiongozi ametaka taasisi zote, mashirika yote ya umma pamoja na wizara kuhakikisha kwamba wanaingia mikataba ya utendaji kazi. Hivyo ofisi ya msajili wa hazina kwa kupitia hafla hii tunatekeleza takwa la kisheria pamoja na waraka wa Katibu Mkuu Kiongozi. Ndugu mgeni rasmi, hii ina maana kila bodi inawajibika kuweka malengo na shabaha zitakazotakiwa kufikiwa katika kipindi chake cha uteuzi. Malengo na shabaha ndio vigezo vitakavyotumika kupima utendaji wa bodi husika pamoja na watendaji wakuu katika kipindi husika. Ndugu mgeni rasmi, kwa kipindi cha miaka 4 iliyopita, Ofisi ya Msajili wa Hazina imefanikiwa kuingia mikataba ya utendaji kazi kwa taasisi na mashirika 105. Kwa mwaka wa fedha 2014-15 taasisi 11 tuliingia nazo mkataba. Mwaka 2015-16 taasisi zilikuwa 13. Mwaka 2016-17 taasisi zilikuwa 28. Mwaka jana 2017-18 taasisi zilikuwa 53. Leo tunatarajia kuingia mikataba ya utendaji kazi na bodi za taasisi na mashirika ya umma 80 kwa mwaka huu wa fedha. Aidha, zipo taasisi ambazo bado hatujaingia nazo mkataba, taratibu zinafanywa kuhakikisha kwamba tunazikamilisha katika mwezi mmoja ujao. Ndugu mgeni rasmi, mikataba ya utendaji kazi inalenga kupima utendaji wa taasisi katika maeneo makuu manne. 1, utawala bora. 2, usimamizi wa rasilimali fedha na uendeshaji. 3, usimamizi wa watumishi. Na 4, huduma kwa wateja. Ndugu mgeni rasmi, ufuatiliaji na upimaji wa mikataba ya utendaji kazi hufanywa kwa awamu kwa kupitia taarifa za watendaji kwa kila robo ya mwaka. Taarifa hiyo hubainisha mafanikio, changamoto na hatua ambazo taasisi zimechukua ili kufikia malengo yanayokusudiwa. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika mwaka wa fedha wa 2017-18 taasisi Ofisi ya Msajili wa Hazina imefanya tathmini ya utekelezaji wa mikataba ya utendaji kazi kwa taasisi 28 iliyoingia mikataba kwa mwaka wa fedha 2016-17. Zoezi hili litakuwa ni endelevu kwa mwaka wa fedha 2018-19. Tumepanga kufanya tathmini kwa taasisi 53 hadi tutavo. Mwaka jana tuliingia mikataba kwa taasisi 53. Kwa hiyo mwaka huu tutazifanyia tathmini taasisi zote 53, na mwakani tunatarajia tutafanya tathmini kwa ajili ya hizi taasisi ambazo tunaingia nazo leo 80 na zingine ambazo tutazokuwa tutaingia nao mikataba baada ya hili tukio. Mheshimiwa mgeni rasmi, taasisi zinapaswa kuongeza ufanisi katika utendaji kazi ikiwa ni pamoja na kubuni vyanzo vipya vya mapato na kupunguza matumizi yasiyo lazima ikiwa pamoja na kujielekeza kwenye miradi Ama kujizuia kutekeleza miradi ambayo isiyokuwa ya msingi katika taasisi husika, kwa maana kwamba non-core projects. Kumekuwa na tabia ya taasisi unakuta wangekuwa na uwezo, kwa sababu wana uwezo wa kifedha, unakuta wanaanzisha miradi ambayo probably wangeweza kufanya, taasisi nyingine ingefanya vizuri zaidi. Kwa hiyo miradi ambayo haitakuwa imelenga malengo mapana ya taasisi tutakuwa tunaiangalia, na nyinyi wenye viti wa bodi mtusaidie kuipunguza ili tujielekeze kwenye malengo mahususi ya taasisi husika. Kwa kufanya hivyo, pesa ambazo ungetumia katika kujenga, kama wewe ni taasisi ambayo inawezekana ungeweza kupanga ingekuwa nafuu zaidi, tutakuwa umeziokoa na utazipeleka kwenye maeneo mahususi, au utakuwa umeziokoa na kuchangia mfuko mkuu wa hazina. Kwa hiyo tutaendelea kuziangalia na kuziangalia miradi ya namna hiyo ili kuzuia kupeleka pesa katika maeneo ya ambayo sio mahususi kwa taasisi husika. Ofisi ya msajili wa hazina itaendelea kusimamia na kufuatilia usimamizi na utendaji wa taasisi na mashirika ya umma kwa kuzingatia sheria, kanuni, taratibu na miongozo iliyotolewa na serikali. Ufuatiliaji utakuwa ni endelevu, hivyo wenye viti wa bodi na bodi husika zitatakiwa kusimamia ipasavyo utekelezaji wa maelekezo yanayotolewa na ofisi yangu pamoja na serikali na kusimamia ipasavyo utendaji wa taasisi na mashirika ya umma husika. Aidha, bodi zinapaswa kufuatilia na kuchukua hatua kwa mujibu wa sheria na taratibu zilizopo pindi zinapoona utendaji wa uongozi hauridhishi. Nitaomba nisisitize kitu hapa. Tumepata taarifa kwa baadhi ya taasisi, unakuta bodi na management husika inawezekana hawakubaliani kwenye swala. Tulitarajia mwenyekiti wa bodi, sisi kama ofisi ya msajili wa hazina tupo hapa katika kuhakikisha kwamba shughuli za mashirika na taasisi zinaenda vizuri. Kwa hiyo wenye viti, mnapopata changamoto katika vitu ambavyo vinaletwa na uongozi wa taasisi husika, ni vizuri tuje tuzungumze badala ya kuacha kufanya maamuzi kwa miaka miwili na utendaji unakuwa unadhorota. Tuna kesi ambazo unakuta taasisi kuna swala limepelekwa kwenye board, board inashindwa kutoa maamuzi ama wamepeleka masharti ambayo management inatakiwa yafanyie kazi. Kwa hiyo mnakaa tu mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, haipendezi. Kwa hiyo ofisi yetu itakuwa nanyi pale mnapopata changamoto ili kuona mambo ya namna hiyo tunafanyaje kwa pamoja na kuhakikisha kwamba maamuzi yanachukuliwa kwa wakati.
Sisi kama mfuko wa mawasiliano na hili nalozungumza nawakilisha na taasisi nyingine, tunaingia mikataba mara moja kila mwaka na ofisi ya msajili wa hazina kuhakikisha kwamba wanapima utekelezaji wa malengo ambayo yalifanya taasisi hizi zianzishwe. Msajili wa hazina ni kama mwakilishi wa serikali ambaye anafanya kazi na taasisi zote za umma kuhakikisha kwamba malengo yanafikiwa. Kwa sisi kama mfuko wa mawasiliano tumejipanga kuangalia kwamba yale ambayo tumepangiwa kuyafanya mwaka huu 2018-19 tunayatekeleza kwa kupeleka mawasiliano vijijini, na naamini na taasisi zote tunalipokea ile mikataba hii kama ni namna pekee ya kuweza kupimwa na kutathminiwa uwepo wetu kama taasisi za umma kwa kutekeleza malengo yaliyopangwa na serikali.
Kwenye mikataba yenu kuna maelekezo yote mnayokubaliana.
Yeah. Kwenye mikataba hiyo kuna maelekezo ya maeneo ambayo tunabidi tuyafanyie kazi. Kwa hiyo kila taasisi imepangiwa maelekezo yake kutokana na jukumu lililofanya taasisi hiyo ianzishwe, na vile vile kuna vipimo vya kuipima kwamba taasisi hii imefikia malengo kwa kiasi gani. Kwa hiyo kama sisi mfuko wa mawasiliano kwa wote tuna maeneo ambayo inabidi tufikishe na mawasiliano, tuna shule ambazo inabidi tuziunganishe, ziko katika ule mkataba. Kwa hiyo mwisho wa mwaka tunapimwa kwa kiasi gani tumetekeleza malengo, na kama kuna changamoto zozote zilizojitokeza katika kipindi cha mwaka inabidi tujieleze na kadhalika sana.
Pale hapa tumekutana wakuu wa taasisi kwa ajili ya kuingia mkataba kati ya taasisi na msajili wa hazina ambaye yeye ndio mmiliki wa haya mashirika kwa niaba ya serikali. Kwa hivyo tumekubaliana kwanza kujikita katika masuala mazima ya utawala bora, Lakini la msingi kabisa ambalo limesisitizwa hapa ni kubana matumizi ya fedha za umma. Tuangalie masuala ya msingi tuyafanyie kazi na sio kutumia hela kwa masuala ambayo sio mahususi katika taasisi husika. Kwa hivyo mimi kama chuo changu cha Chuo Kikuu Kishiriki cha elimu cha Dar es Salaam ambacho kiko chini ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, tumejipanga kutimiza majukumu yetu ya msingi, lakini pia kuhakikisha kwamba hatutumii vibaya fedha za serikali. Na sisi kama taasisi tulishaanza na bajeti yetu inaonyesha kabisa tumeweza kupunguza kwa kiasi kikubwa matumizi ambayo sio ya lazima katika taasisi yetu. Kwa hivyo tutaendelea kufanya ili tusubiri tuweze kuja kufanyiwa tathmini.
Wewe kijana, unafanya nini dirishani kwa mwanangu saa hizi? Unafanya nini?
Hapana mzee. Yes.
Eh?
No.
Wewe ni kibaka.
Baba,
Hapana mzee.
Ila
nani huyu tena?
Nilikuwa nanyapia tu habari za Insta mzee.
hapana, isa nyumbani kwa watu.
Hapana.
Hapana, wewe ni kibaka.
Hapana mzee.
Obe.
Chabu za nini wakati Vodacom inakuletea simu janja kali za Itel Gado na Tecnofire kwa bei ya jioni. Pata GB za bure kufidia gharama zako na ufurahie mtandao super. Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom.
Ambaye amekosa nafasi lakini amekidhi vigezo na akawa hana uhakika wa kujithibitishia nafasi yake ya ndani ya nchi, milango ya udahili vyuo vikuu vya nje ipo kuanzia mwezi wa 7, mwezi wa 8 wanafunzi wameanza kuingia, mwezi wa 9 wote huu wanafunzi wataendelea kuingia, mwezi wa 10 wanafunzi wataendelea kuingia vyuo vikuu, mwezi wa 11 kwa nchi kama China, Ukraine, Urusi na baadhi ya nchi zingine wanafunzi wataendelea kuingia kwa kozi za afya, kwa kozi za injinia, kozi za biashara na kozi za arts za aina zote. Tutawasaidia kuanzia aina gani ya chuo kwa gharama affordable. Tutafanya prosesi zako za visa, tutahakikisha tunakuondoa kwa wakati, tutakupokea nje, tutakurejista chuoni na tuta make sure tunakumonitor.
Global Education Link, the agency of overseas education.
Karibu chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam na chenye usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ANE mkwaju 029. Wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa mwaka wa masomo 2018-2019 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree katika vyuo vikuu mbalimbali hapa nchini wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia chuo kinatoa kozi fupi za kompyuta na umeme. Ada zao ni nafuu na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0652835123 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.